Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba, amesema hawatarajii kuona utekelezaji wa kanuni za marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki unaendeshwa kwa kutumia nguvu, huku wafanyabiashara wakilalamikia gharama kubwa za matumizi ya mifuko mbadala. Waziri Makamba amezungumza hayo katika mkutano wake na viongozi na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam na kusema wasimamizi wa kanuni watakaowashurutisha watu watahesabika kama wamefanya makosa. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Viongozi na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam wamekutana hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili utekelezaji wa marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki unaotarajiwa kuanza kutekelezwa ifikapo tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu.
Tunategemea watu wasitumie mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1 kwa sababu sheria ndio inaanza kutumika, lakini hatutegemei kuona wanamgambo wamewashika kina mama na wazee wanawapiga virungu kwa sababu kakutwa na mfuko mmoja au miwili huko sokoni. Unapouona mtu anautumia ndipo unapompiga faini amefanya kosa, na sio kumwambia hebu fungua gari tuone mwandani au fungua nyumba yako tuone ndani. Mtu anapoonwa dukani kwamba ana mifuko mle anaiuza ndio kosa. Anapokutwa ameushika na utumia ameonekana ni kosa. Lakini hatutegemei pale airport mabegi yote yafunguliwe ya wasafiri au kwenye vituo vya mabasi kutafuta mfuko mmoja au miwili. Utaratibu wa utozaji wa ile fine umeelezwa.
Angela Kileo ni mwanasheria wa serikali katika ofisi ya makamu wa rais inayosimamia mazingira, ambaye anaainisha adhabu zinazoainishwa katika sheria ya usimamizi wa mazingira, kanuni ya kuzuia mifuko ya plastiki.
Wauzaji wadogo wadogo wale wa rejareja atakapatikana na kosa ataadhibiwa kwa faini ya shilingi 100,000 hadi 500,000 au kifungo cha miezi 3 au vyote viwili kwa pamoja. Na kwa watumiaji wa mifuko ya plastiki wa kawaida kama sehemu tunatumia kila siku tunabeba, ukipatikana na mfuko adhabu yako ni shilingi 30,000 za Kitanzania hadi shilingi 200,000 ama kifungo cha siku 7.
Kila mkoa ni lazima watenge eneo mahususi ambalo mtu ana mfuko wa plastiki apeleke pale, na nami kutakuwa na utaratibu ambao unahifadhiwa ili isiweze kusambazwa. Maana unaweza kukusanya eneo moja, wako wajanja wengine wakaichukua tena wakaitumia kisirisiri.
Ikiwa zimesalia siku 9 tu tangu kuanza utekelezaji wa marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki, tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na katazo hilo.
Watutengenezee ile mifuko ambayo hii mbadala ifanane na hii ambayo tunaoiacha, ili tusaidie katika uuzaji sisi walala hoi, kwa sababu nazi moja mfuko mmoja.
Kabla hii mifuko mipya haijaanza tumezoea kuna bandari 800, 1000. Sasa kama sasa hivi wanasema kwamba naniliu dazeni nzima 10,000, kwa kweli sio wafanyabiashara itatukosti.
Wangeongeza muda kwa sababu si Watanzania wengi hatujazoea vitu kama hivyo hapo. Wameleta vitu kama vigeni.
Kanuni mpya za mwaka 2019 za sheria ya usimamizi wa mazingira zinazopinga matumizi ya mifuko ya plastiki zinafuta matumizi ya kanuni za matumizi ya plastiki za mwaka 2015. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.